Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango. Tuko katika Dominika ya tano ya mwaka B wa Kanisa. Basi naendelea kuhimiza kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Basi katika injili ambayo tutatafakari katika Dominika hii ya tano ya mwaka B wa Kanisa, basi ni Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 39. Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 39. Yesu na wafuasi wake walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohani. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua na kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, na wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, tu katika Dominika ya nne ya mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii ya tano basi ambaye tunaisherehekea siku ya leo, basi ujumbe tunaopewa siku ya leo au mada inayozungumza siku ya leo basi, tambua msaada wa imani yako. Tambua msaada wa imani yako. Tukiangalia mbele yetu, tuko na msalaba wetu. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani yetu, na hii ndiyo miujiza kama sisi wa Kristo. Ndio maana tunaambiwa kwamba muujiza mkubwa ambao binadamu anaweza kutafuta kuwa karibu na Mwenyezi Mungu basi ni kwa njia ya kuongoka. Kuongoka, kubadilisha maisha. Hii ndio njia ya kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo Mwenyezi Mungu anatufundisha namna ya kuishi katika maisha yetu, namna ya kutafuta miujiza hiyo. Ndio maana miujiza ya Yesu haikuwa ni miujiza ya maonyesho ya kutafuta sifa kama watu wengine wanaofanya. Miujiza ya Yesu ilikuwa ni ya tofauti kabisa na tunaofanya siku zote. Hii miujiza ya Yesu ilikuwa ni miujiza ya kiimani. Ndio maana wakati Yesu anafanya miujiza hiyo, alikuwa anafanya kwa nguvu sana. Alikuwa anafanya miujiza hiyo ya namna anavyojionyesha mtu mwenye rehema kwetu, mtu anajionyesha, anayejifungua, anayeonyesha huruma kwetu sisi sote. Maana miujiza hii ambayo alikuwa anaifanya Yesu basi ni miujiza ya mabadiliko, ni miujiza ya mabadiliko, na ilikuwa ni kama alama, ni alama inayoonyesha hiyo huruma alionayo kwetu sisi. Anataka kila mmoja wetu aweze kuongoka, aweze kubadilisha maisha yake, awe na maisha mapya, awe na roho mpya. Ndio maana kubadilika kwetu hatufanyi tuweze kubadilika kama tulivyo, tunakuwa kama tulivyo, lakini sasa kubadilika kwetu, miujiza hiyo inakuwa ni miujiza ya kiimani. Yaani mtu unakuwa na imani ya kusonga mbele. Ndio maana tunapoangalia leo anafanya miujiza hii basi kwa huyu Huyu mkewe Simoni, mamaye mkewe basi alipokuwa na homa. Sasa homa inayozungumziwa hapa sio homa ya kawaida tunavyojua ni homa. Ni homa ya kuwa kama Mwenyezi Mungu, homa ya kuwa kama Mwenyezi Mungu, ya kuwa kama sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu wa kuwahudumia wengine. Ndio maana hii homa anayezungumzia siku ya leo basi ni ule uwezo wa kupenda na kuwahudumia wengine. Ndio maana anazungumza katika nyumba ya Simoni. Hii nyumba ya Simoni, kwa sababu nyumba ya Simoni basi ndio nyumba ambayo inatupa namna gani ya kuweza kuishi. Hawa ndio wanaotuonyesha namna gani ya kuweza kuishi. Ndio maana leo tuna mambo mengi ya kujifunza katika nyumba hii basi ya Simeoni. Na nabii tuelewe katika mazingira basi ambayo tunayezungumzia siku ya leo basi ni tofauti katika kipindi basi cha hii jamii basi ya Wayahudi. Basi mwanamke alikuwa hana nafasi, mwanamke alikuwa azungumziwe katika sehemu yoyote. Sasa kutumia mfano wa huyu mkewe Simoni, mamaye mkewe, basi anatufundisha namna gani kama Mwenyezi Mungu anataka kutubadilisha, anataka kubadilisha maisha mapya, anataka kuletea maisha mapya. Ndio maana anamtumia huyu mwanamama mzee basi ambaye alikuwa ana homa. Sasa anatuonyesha na ushuhuda wa imani, ushuhuda wa maisha yetu, ushuhuda wa maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaambiwa Yesu ni daktari. Sasa huyu daktari ambaye ametumwa kwetu, amekuja kwetu kwa ajili ya kutuponya, kwa ajili ya kuondoa pepo mchafu wa aina yoyote. Ndio maana anakuja kwetu sisi akiwa na nguvu zote za kutupa maisha mapya, ya kutujaza maisha mapya yenye furaha siku zote. Ndio maana anatufundisha sisi kama wanafunzi wake, sisi kama mitume wake, basi tuweze kufuata mfano huo. Ndio maana amekuja anaitibu familia basi ya Simeoni. Sasa hii familia ya Simeoni basi, mfano huu anaotumia basi wa hii homa basi ni ile namna gani tunapokuwa na homa ya kuwahudumia wengine, ya kujitoa kwa wengine. Ndio maana huu mkutano wa Yesu na hawa mitume basi inatufundisha jambo kubwa la kuweza kutimiza katika maisha yetu, kujitoa kwa wengine. Ndio maana hata yeye anavyohubiri kusema katika Injili ya Marko sura ya 10 aya 45 anasema kwamba yeye hakuja hapa kwa ajili ya kuhudumia, amekuja hapa kwa ajili ya kuhudumia wengine na kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, kufa kwa ajili yetu sisi. Ndio maana tuna msalaba wetu mbele yetu. Ndio maana siku ya leo basi tunaalikwa kila mmoja wetu tuende katika misingi hii, tuende katika njia hii, njia ya kubeba msalaba, njia ya kuhudumia wengine. Ndio maana anavyotumia mfano basi wa huyu mkewe Simoni, mamaye mkewe, basi anatufundisha namna gani Mwenyezi Mungu anafanya miujiza katika maisha yetu. Anatulazimisha kila mmoja wetu kuweza kujitoa kwa wengine, kuweza kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Ndio maana anatumia lugha hii ya picha basi kwamba anatufundisha sisi tuweze kujitoa kwa wengine. Ndio maana kila mmoja wetu tunaalikwa, uwe mwanaume uwe mwanamke, basi kuweza kujitoa kwa wengine. Wakati mwingine tunajiwekea vizingiti vya kutotaka kuwahudumia wengine. Hatutaki kuwapenda wengine. Tunakuwa watumwa wa kujipenda sisi wenyewe, hatutaki kujitoa kwa wengine. Sasa Yesu siku ya leo basi anataka kuponya hii homa kila mmoja wetu alionayo. Anataka kila mmoja wetu tuende. Hii homa kila mmoja wetu tunayo. Maana hii homa inamkumba kila mmoja wetu. Ndio maana tukisoma katika maandiko matakatifu basi kuna ile hamu ya kila mmoja wetu anataka kuwa mkubwa, kila mmoja wetu anataka kuwa mkubwa. Ndio maana hata hawa mitume basi, hawa mitume walikuwa wanazungumza wao kwa wao, nani ni mkubwa kuliko mwingine, nani mkubwa kuliko wengine. Ukitaka kuifahamu vizuri nenda kasoma katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 35 hadi 45.
Inazungumzia juu ya Yakobo, huyu Yakobo na Yohane basi walipokuwa wanazungumza wakiwa njiani, nani mkubwa kuliko wengine. Ndio maana siku ya leo basi mwinjili Marko anatufundisha namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kuondoa hii homa ambayo tulionayo. Ndio maana tunabidi tuende kwake ili aweze kuondoa hiyo homa, ile pepo mchafu anayetusumbua katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana Yesu anakuja kama mwanga kwetu sisi. Anakuja mwanga, anatuletea mwanga wa ulimwengu, mwanga ambao utamulika kila kitu kibaya. Anatuletea mwanga wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kutumulika kila mmoja wetu. Ndio maana hakutakuwa tena na usiku, hakutakuwa tena na usiku. Amekuja kuondoa giza hilo. Kwa kifo chake basi ameondoa giza la aina yoyote, anatupa maisha mapya. Amekufa kwa ajili ya kutupa maisha mapya. Ndio maana tukiangalia kila aliyekuwa mgonjwa, hakuna mgonjwa aliyeenda peke yake, aliyeenda akiwa na shida kwa Yesu peke yake. Kila mgonjwa alikuwa anaenda kwa Yesu, alikuwa anapelekwa na mtu. Ndio maana tunaalikwa basi kila mmoja wetu tusiende kwa Yesu peke yetu. Tusiende kwa Yesu. Kama tunataka Yesu afanye miujiza katika maisha yetu, basi tusiende kwa shida zetu wenyewe, tuende na shida za watu. Sasa utawezaje kuenda na shida za watu pasipo kujitoa? Lazima ujitoe kwa wengine ili uweze kupeleka shida za watu wengine kwa Yesu. Ndio maana hata alipomuita huyu kipofu basi alipelekwa na watu, hakuenda peke yake. Ndio maana leo tunaalikwa. Ndio maana aliweza kuponya watu wengi. Yesu anakuja, anaweza kuponya madonda ya ndani na ya nje. Tunajua wakati mwingine tuna madonda yetu ya ndani na ya nje. Haya madonda ni mengi, hatuwezi kuyajadiliana yote na yakaisha. Kila mmoja na madonda yetu. Basi Yesu anakuja kwa ajili ya kuponya madonda ya kila mmoja wetu na kutupa wakati ujao mpya, wakati ujao mpya. Basi anapokufa basi anakufa kwa ajili yetu, anakufa kwa ajili ya kujitoa, kutupa maisha mapya. Ndio maana aliweza kuwaponya watu wenye magonjwa mbalimbali, watu wenye pepo mbalimbali. Ndio maana leo, siku ya leo basi uponyaji huo basi Yesu anaoonyesha siku ya leo basi tukisoma katika lugha ya Kigrego basi uponyaji huu anazungumza, huu uponyaji huu ambao anaozungumza, uponyaji huo basi, tiba hiyo au uponyaji huo basi ni heshima, heshima, heshima. Ni uponyaji wa aina, uponyaji ambao unaweza kumwondolea mabaya yote binadamu alionayo. Ndio maana hata pepo wachafu basi waliweza kutambua nani ni huyu Yesu ni nani. Waliweza kumtambua. Ndio maana siku ya leo basi unapofundishwa juu ya imani, kutambua msaada wa imani yako, basi hasa kufahamu, kujua kwamba kuwa na imani si kwa kuelewa tu. Wengine nafikiri kwamba nikiwa na uelewa nina imani. Sasa leo tunaambiwa kwamba hata hawa pepo wachafu basi walikuwa wanauelewa wa Yesu ni nani. Ndio maana leo Yesu anatualika tuwe na majadiliano naye, tuwe na majadiliano na Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ni kila kitu. Sasa tutawezaje kuwa na majadiliano na Mwenyezi Mungu? Lazima tuende kwake, lazima tutengeneze urafiki na Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na huu umoja ambao Yesu anatufundisha, huu umoja aliokuwa nao kwa Baba. Sasa umoja alikuwa nao kwa Baba kwa namna gani? Alikuwa ni mtu wa sala. Kila mahali alipokuwa naenda, kabla ya kuanza jambo lolote, alikuwa anaanza na sala, na sala hii ilimsaidia kuweza kumepusha na vishawishi vya aina mbalimbali. Hii sala basi iliweza kumsaidia katika utume wake, katika kutuokoa mimi na wewe. Ndio maana siku ya leo tunaalikwa kuwa mitume wa Yesu. Kuwa mitume wa Yesu lazima tuwe ni watu wa sala, lazima tumfuate Yesu, lazima tumwangalie Yesu, lazima tufanye haya yote. Ndio maana mwinjili Marko basi anatufundisha namna gani ya kuweza kujifunza namna ya kusali. Sala iwe ndio msingi wetu wa maisha yetu. Ndio maana yeye alipoamka basi usiku basi Aliweza kupata, alikuwa anafanya sala na sala yake iliweza kuondoa mabaya yote, kuondoa giza, kumweka karibu na Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ndio njia ya maisha yake. Ndio maana mara zote alikuwa na sali, alikuwa na uhusiano huo na Mwenyezi Mungu ambaye ni Baba. Alikuja kutufungulia milango kwa kila mmoja wetu, mimi na wewe. Ndio maana leo tunaambiwa sala yako ni ya namna gani? Sala yako kwa Mwenyezi Mungu ni namna gani? Ndio maana tunaambiwa leo sala yetu basi imegawanyika katika majadiliano yetu ya kumwamini Mwenyezi Mungu kama familia, kama rafiki na rafiki. Kuwa na ile msisitizo wa kusali, kuwa na ile upendo wa kuendelea kusali kwa wengine ambao wana shida mbalimbali. Sala maanake ni nguvu ya kuweza kumshinda adui. Sala maanake basi ni kuweza kuondoa mashaka, kuweza kuondoa giza, kuweza kuondoa mambo mabaya ambayo yanatukumba katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana siku ya leo basi sala ni namna gani ya kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ili kuweza kumshinda adui na kuondoa vinyago ambavyo vinavyotufunga katika nyuso zetu na kutufunga na kuondoa majina yetu kwa Mwenyezi Mungu. Basi leo, siku ya leo basi tunaambiwa lazima kila mmoja wetu tuweze kujiandikisha kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu, kuwa wana wa Mwenyezi Mungu. Tawezaje kuwa wana wa Mwenyezi Mungu? Kwa kuwa wa kweli, kujionyesha majina yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwa nguvu ya sala basi inaweza kumuita huyu Roho Mtakatifu. Kuangalia katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 9 hadi ya 13, tunaambiwa omba, tafuta, omba utapewa, tafuta utaona, bisha na utafunguliwa. Hiyo kama katika Injili ya Luka utaipata hiyo namna gani ya kuweza kumtafuta Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa kuwa na maisha ya Mwenyezi Mungu ni kujitoa, ni kusali, ni kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, kuwa na upendo ambao utaweza kusaidia kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu na kwa Baba, kwa Mwana na Roho Mtakatifu. Na matunda yake basi ni kuweza kutupa uzima wa milele, kutupa uhusiano na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukiangalia katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo basi ile sura ya 5 aya ya 22 basi Enoch alipokuwa na imani basi aliweza kupata watoto wa kiume na wa kike. Sasa Yesu amekuja. Yesu ametoka kutoka kwa Baba, anakuja kwetu kwa ajili yetu sisi. Amekuja kwa ajili yetu sisi. Anataka tutangaze injili yake. Anataka tuondoe pepo hawa wachafu. Ndio maana hii ndio ilikuwa hitimisho la utume wake, kutangaza neno la Mungu, kutangaza kwa ukweli, kuondoa utumwa wa dhambi na kuondoa utumwa wa kusema uongo. Ndio maana mara zote alitimiza wajibu huo. Basi nawalika katika Dominika hii ya 5 ya mwaka B wa kanisa, kila mmoja wetu angalie ni homa gani alionayo katika kuwahudumia wengine. Wakati mwingine tunakuwa na homa ya uchoyo, homa ya kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, homa ya kiburi, homa ya kujiona kwamba mimi ni mkubwa kuliko wengine, homa ya kutafuta mambo makubwa, homa ya kukosoa wengine, homa ya kutojali wengine, homa ya kwenda kanisani. Tunakuwa na homa ya kila namna. Sasa siku ya leo Mwenyezi Mungu anataka kubadilisha maisha yako, anataka kukuponya na homa ulionayo. Ndio maana leo tunaalikwa kila mmoja wetu katika Dominika hii ya 5 ya mwaka B wa kanisa, basi twende kwa Mwenyezi Mungu tumombe, tukiwa na imani. Maana tunaambiwa tambua msaada wa imani yako, tambua imani ulionayo kwake, na yeye siku zote yupo kwa ajili ya kutuokoa. Ndio maana amekufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Ndio maana ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, basi Ile sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 9, basi tunafundishwa namna hiyo kwamba msalaba tulionao hapa ndio imani yetu. Hii ndio imani yetu. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu kila, kila siku. Hii ndio silaha yetu. Jiulize, mimi na wewe, nyumbani kwako una silaha? Silaha ipi tunayozungumzia? Ni msalaba wake. Maana msalaba huo basi utakuwa ni ukombozi wa watoto wako, wa shughuli zako, wa homa ulionayo, wa matatizo mbalimbali unayoyapitia. Tumia silaha hiyo. Tumia silaha, iweke silaha hiyo katika nyumba yako, katika chumba chako, katika kazi zako unazozifanya za kila siku. Basi yeye atakulinda, atakusaidia na utakuwa mtu mwenye furaha siku zote, hautakuwa na homa ya aina yoyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.